Bwana, katika NBC Premier League hii leo kulikuwa kuna michezo kadhaa na big match ni ile kati ya IHEFU dhidi ya klabu ya Simba, na mechi hiyo imemalizika kwa IHEFU kukubali kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya hao wenyeji wao klabu ya Simba, na mabao yote ya Simba yakifungwa na mshambuliaji wao Jean Baleke. Na mpaka sasa Jean Baleke amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kufunga magoli, na katika hivi mechi za hivi karibuni, mechi ya mwisho alitia goli 3 dhidi ya IHEFU na leo ameweka goli 2. Kwa hiyo katika mechi mbili zilizopita amefunga mabao 5 dhidi ya IHEFU, na inaonekana kama IHEFU ni kama vibonde wake hivi, kwa sababu mechi mbili goli 5 sio mchezo bwana. Sasa mara baada ya mechi hiyo kumalizika, msimamo wa NBC Premier League ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni Dar es Salaam Young Africans akiwa na pointi 65 akiwa amecheza michezo 24, na namba 2 anashikilia klabu ya Simba akiwa na pointi 60 katika michezo 25. Namba 3 ni klabu ya Singida Big Stars akiwa na pointi ya 51 katika michezo 24, na top 4 inahitimishwa na klabu ya Azam akiwa na pointi 50 katika michezo 26 pia. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, kupitia kwa afisa habari wa Simba na si mwingine Ahmed Ally, yeye kwa upande wake ametoa cheche zake kuhusiana na mechi hiyo. Ahmed Ally anasema hivi: unafuturu huku unaangalia picha ya Baleke, halafu unajiambia kimoyoni moyoni kuwa ana mkataba wa miaka 2 tu na sisi, na huu ndio kwanza mwezi wa 3. Unatabasamu halafu unashushia na uji wa pilipili manga. Na hizo ni cheche za Ahmed Ally mara baada ya timu hiyo kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya IHEFU FC, na magoli yote yakifungwa na mchezaji huyo Jean Baleke, na imekuwa ni mwendelezo mzuri sana kwa mchezaji huyo katika ufungaji wake. Na katika mechi mbili zilizopita dhidi ya IHEFU, mechi ya kwanza alitia goli 3 na mechi hii ya leo amepiga goli 2. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho alichokisema afisa habari wa Simba Ahmed Ally mara baada ya klabu hiyo kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya IHEFU. Pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye.